Tulimwage.
Na tukukaribishe mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV kama ilivyoda kwetu. Basi leo tuko na yule mchekeshaji maarufu na si mwingine bali huyu hapa ni Joti.
Tuko msibani.
Wide, medium.
Marehemu kaacha pengo.
Unasema?
Marehemu kaacha pengo. Ashinda kuacha hata jicho. Ufizi kaacha pengo.
Jina lake kamili anaitwa Lucas Lazaro Mhuville. Amezaliwa tarehe 9 Julai ya mwaka 1982. Ni mwigizaji wa filamu ya michezo ya runinga kutoka nchini Tanzania. Anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Joti, ambako sanaa yake mara nyingi hufanya na Mpoki ambaye ni mwenza tangu alipoanza shughuli ya kisanaa, ambako kwa pamoja wanaitwa Mpoki na maarufu katika vikundi vya maigizo shuleni kwao. Kutokana na yeye kupenda sana kazi hii hapa ya uchekeshaji, mara baada tu kumaliza shule aliweza kujiunga na vikundi mbalimbali vya maigizo kwa ajili ya kujiendeleza na kufuata basi uzoefu zaidi, ambako Joti alianza kujizolea umaarufu mara baada tu kujiunga na kikundi cha Nyota ambacho kilikuwa kikionyesha ucheshi katika kituo cha ITV. Hata hivyo basi watu wengi walivutiwa sana na jinsi alivyokuwa anacheza sehemu ya uchekeshaji huo katika kituo cha ITV, ambako baadaye Joti na Mpoki wakaamua kuungana na wasanii wenzake na kuanzisha kikundi cha uchekeshaji kilichojulikana kwa jina la The Comedy, ambako kundi hili liliweza kurusha ucheshi wao katika kituo cha television cha EATV, ambako sasa kundi hili hapa lilikuja kwa kasi na kumweka msanii Joti katika chati ya juu kabisa. Kutokana na umahiri wake wa kucheza nafasi mbalimbali katika vichekesho, Joti ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana nchini Tanzania, kwani ana uwezo wa kucheza kama mwanamke, mzee kikongwe, mtoto na kuvaa basi husika huu hapo na watu wanafurahi zaidi. Kutokana basi na umahiri wake huo umekuwa na majina mengi tofauti tofauti ya kisanii kutokana tu na kucheza nafasi nyingi katika kundi lake, lakini mwisho siku kundi lao likaweza kufa na kila mmoja akaamua kufanya kazi zake peke yake, ambako Joti alifungua channel ya YouTube iliyokuwa ikifahamika kama Joti TV, ambako Joti akawa pia ni balozi wa makampuni za simu hapa Bongo Bongo. Lakini pia Joti ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana katika sanaa yake hiyo hapo ya uchekeshaji hapa Bongo Bongo. Lakini pia Joti alikuwa na mahusiano na dada yake na Bushuke, ambako alikuwa anaitwa Merisa, lakini Bushuke waliweza kupata mtoto mmoja na Joti akaamua kuoa mwanamke mwingine ambaye mpaka sasa hivi bado anaishi naye. Lakini wakati huo basi Joti ni msanii ambaye sio kuweka maisha yake yale personal kuweza kuweka hadharani na watu kuweza kuyafahamu kama ambavyo ilivyo kwa wasanii wengine, kwa mastaa wengine. So Joti ni yule mtu ambaye ameendelea kuficha sana maisha yake personal. Tumenafahamu ama tumezoea kuona wasanii wakubwa wakiendelea basi kuweka vitu vyao personal hadharani, watu wanavifahamu, watu wanavijua na vitu kama hivyo, lakini kwa Joti imekuwa ni tofauti kabisa kutokana tu na amekuwa basi ni mtu msiri ambaye basi hataki watu waweze kufahamu maisha yake yale ya personal kiundani. So watu wanatakiwa tu wafahamu maisha yake ya sanaa, kwamba kazi yake ya sanaa inaendaje, anafanyaje kazi zake na vitu kama hivyo hapo, kwamba watu waendelee kumsapoti kwa jinsi ambavyo anaendelea kufanya kazi, lakini si jinsi ambavyo yeye yuko katika maisha yake. Lakini pia Joti ni mtu ambaye ameweza kupitia maisha magumu sana ya marafiki zake, na rafiki yake mpenzi, nikimzungumzia basi Mpoki, walianza sanaa yao wakiwa wawili tu na walikuwa wakifanya sanaa yao ya kuchekesha kwenye mabaa tofauti tofauti, lakini mpaka kufikia hapa leo Joti anasema kwamba hajawahi kukata tamaa katika maisha yake, ambako Joti anajivunia Mpoki mpaka leo hapa, ambako Joti anasema kwamba anajivunia kuwa Joti mpaka leo hapa ameweza kuwa balozi wa makampuni ya simu mbalimbali, na kuna vitu vingi sana aliweza kupambana navyo ili aweze kufikia katika mafanikio yake. Sasa unaweza kufahamu au unaweza kujua kwamba kabisa kwamba Joti alianza from the start, alianza kule chini kabisa, kwamba alikuwa anafanya sanaa ya uchekeshaji katika mabaa, ameweza kuzunguka katika mabaa mbalimbali, ameweza kuzunguka katika sehemu mbalimbali mpaka alipoweza kufanikisha kuweza kuwa Joti huyu hapa ambaye sasa hivi tunamfahamu, Joti ambaye anachekesha watu wanacheka, kwamba ukimwona tu akiongea kitu kidogo ni lazima utacheka. So kila mtu anakuwa na kile kipaji chake, kwamba Mungu aliweza kumbariki Joti katika kipaji hicho hapo na kuweza kumzawadia kipaji cha uchekeshaji, na ndio maana akivaa uhusika wa kitu chochote, kwamba akiwa ni babu, akiwa ni mwanamke, akiwa ni mtoto, ni zile husika ambazo amekuwa akiendelea kuzitendea haki. Ni kutokana tu na kwamba si labda ni mwigizaji, bali ni kipaji, kwamba yuko na kipaji cha uchekeshaji, ni kutokana tu na kwamba ameanza Kufanya uchekeshaji tangu alipokuwa mdogo, kwamba alikuwa yuko katika shule ya msingi, lakini alikuwa akiendelea kufanya maigizo katika vikundi mbalimbali, alikuwa akiendelea kufanya maigizo shuleni kwao na vitu kama hivyo hapo, na ndio maana basi imempelekea mpaka sasa hivi kuendelea kuwa champion, kuendelea kuwa kinara, na ndio maana basi ameendelea kufanya kuwa chachu ya vijana wengine kuendelea kutaka kufanya sanaa hii hapa ya uigizaji, kutokana na kwamba sanaa ni kazi kama ambavyo zilivyo kazi nyingine, kwamba Joti analisha familia yake kutokana na sanaa ya uchekeshaji, Joti analipa ada za watoto wake kutokana na sanaa ya uchekeshaji, Joti anaendelea kufahamika zaidi na zaidi kimataifa zaidi ni kutokana tu na kwamba yuko na kipaji, yuko na sanaa ya uchekeshaji na vitu kama hivyo hapo. Tumeweza kuona vijana wengi sasa hivi wakiendelea kuibuka, wakiendelea kujitokeza, ni kutokana tu na kwamba kuna mtu aliweza kumuona akiwa anafanya kitu fulani, na ndio maana basi na wao wameweza kuibuka, wameweza kuonekana, wameweza kutokea, wakiendelea kufanya sanaa hii hapa ya uigizaji na vitu kama hivyo. So mtu unapoambiwa basi unapoamua kufanya kitu fulani, usiweze kukubali ama kusikiliza watu wanasema kitu fulani kwamba wewe huwezi kutoboa maisha, wewe huwezi kufika katika ile sehemu ambayo umekuwa nao na umekuwa ukiendelea kuifikiria katika kichwa chako na vitu kama hivyo. So inabidi ufanye kile kitu ambacho akili yako inakutuma, inataka ufanye kile kitu ambacho moyo wako unajua unaweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunaweza kuona Joti hakuwahi kukata tamaa, ameendelea kufanya maigizo tangu alipokuwa shule, ameweza kufanya maigizo katika mabaa, ameweza kupitia changamoto nyingi sana katika maisha, lakini still bado akaendelea kuonyesha umahiri wake, akaendelea kuonyesha kipaji chake, akaendelea kuonyesha yeye ni mtu wa aina gani na anataka kuwa mtu wa aina gani katika jamii na vitu kama hivyo. Sio kukata tamaa ni kitu kibaya sana, kutokana na kwamba unakata tamaa ya maisha, kwamba unajiona wewe uwezi, unajiona wewe ufai, kumbe basi Mungu anataka kukuleta katika ile nafasi ambayo wewe ulikuwa ukiendelea kuifikiria, lakini when it comes ambako unataka kuendelea kufanya mambo zako, kuendelea kufanya kile kitu ambacho unakipenda sana kutoka moyoni, alafu unasikiliza watu, watu wengi wameendelea kukatisha watu tamaa, wameendelea kuwafanya watu waendelee kunyong'onyea, wameendelea kufanya watu wajione kama vile hawawezi na vitu kama hivyo. So ukiendelea kujipa moyo kwamba unaweza, utafika katika sehemu fulani, kutokana na kwamba hata mbuyu ulikuwa kutokana na kwamba ulikuwa mdogo kabisa, ulikuwa kama mchicha, lakini mwisho siku umeweza kuonekana umekuwa ni mkubwa na kitu ambacho kinajulikana na vitu kama hivyo. The same way to Joti, kwamba alikuwa ni mtu ambaye hafahamiki, alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi katika mabaa, lakini mwisho siku akajiona yeye anafaa, akaendelea kushika kasi, akaendelea kujipa moyo, akaendelea basi kujiona yeye anaweza, na ndio maana ameweza kufika katika nafasi hii hapa ambayo yuko nao. So Joti ni yule msanii ambaye mara zote amekuwa akiendelea kufanya vizuri sana katika suala zima la sanaa ya uchekeshaji. Kuchekesha bwana si kitu kirahisi, kutokana na unamfanya mtu aweze kucheka. So Joti amekuwa na kile kipaji na ndio maana ameweza kufanya sanaa hii hapa ya uchekeshaji. Mimi naitwa Sebastian, hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe.
Assalamu alaikum wa ahlan wa sahlan.
Never, never.